Naam, barabara kabisa mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za KTN leo Jumamosi. Jina langu ni Ann Ngugi, moja kwa moja kwa vidokezo vya siku.
Hata ile hospitali kidogo yenyewe inakushinda.
Wasiojimudu maishani wazidi kukabiliwa na changamoto kubwa ya matibabu ya ugonjwa wa saratani. Wanasiasa wajitosa kaunti mbalimbali kujiuza kwa wananchi ukiwa mwaka wa siasa. Mama mfungwa atoka jela na talanta ya uimbaji, je, atapokelewa vipi na jamii? Na ligi kuu ya Uingereza yaanza hii leo.
Na vile vile nakukaribisha kwenye KTN leo Jumamosi. Naitwa Mary Kilobi. Katika habari ambazo tumekuandalia leo hii mtazamaji, ugonjwa wa saratani umeongezeka kwa kiwango kikubwa miaka ya hivi karibuni. Ni kana kwamba kuna mkurupuko wa saratani. Hali ya matibabu ya ugonjwa huo ni ghali mno, na ni wale wenye mali wanaoweza kugharamia hayo malipo, na wale wanaokosa matibabu ni wale wenye kuishi na umasikini katika maeneo ya vitongoji na hata mashambani.
Naam, shirika moja linalohamasisha umma kuhusu ugonjwa wa saratani limezindua kampeni mpya kwa jina 99 Days of Cancer ambayo itasaidia kuhamasisha umma na kushinikiza serikali kuvipa nguvu vituo vya afya ili kuweza kuwatibu wagonjwa wa saratani kwa bei nafuu. Taarifa ifuatayo inaeleza taswira kupitia mama mmoja anayeishi na saratani.
Ni saa 1 asubuhi. Eunice Nyambura akitandika malazi yake, utasema maisha yake yamegubikwa na giza. Ni wale wa Kenya wanaoishi maisha yaliyotawalwa na umaskini na giza totoro kumghubika zaidi. Ana ugonjwa wa saratani, saratani ya colon. Hapa tukimulika maisha ya Wakenya wenye mapato ya chini wanaougua ugonjwa huo wa saratani, ugonjwa unaohitaji pesa nyingi kupata matibabu.
Ni last year mwezi wa 9 ndio nilijua. Sasa ilikuwa tu nilikuwa nahisi uchungu sana na sikuwa naweza hata kwenda kwa choo. Sasa ilikuwa sasa nashindwa hii ni ugonjwa gani? Juu naenda hospitali napewa hizi, napewa hizi, napewa hizi, haikukuwa hata ina change. Sasa nilikuwa nasikia hii ugonjwa inagonjeka matajiri. So singekuwa na ati naweza kugonjeka hiyo ugonjwa. Juu nilikuwa sijui inaweza, kila mtu yoyote anaweza kugonjeka. So ikakuwa tu, yani sikuwa pia mimi najua, lakini venye nilienda Kenyatta ndio niligunduliwa niko nayo.
Ni mama watoto watatu, hajaolewa. Kuweka chakula mezani sio rahisi kwake. Hapa akielezea jinsi saratani imekuwa mzigo maishani mwake.
Ile shida nilikuwa nayo, kuna matesti zinataka nifanyiwe, sina pesa, ikabidi hata saa zingine unaenda kwa masocial workers ndio ujue vile utafanyiwa.
Tunapoangalia hospitali ya Kenyatta ambayo ndiyo yenye uwezo wa kumtibu mgonjwa kama yeye, unachogundua ni kuwa maisha sio rahisi kwake. Kila wakati anapofika hospitalini humu inamgharimu zaidi ya shilingi 20,000 na anatakiwa kufika mara mbili kwa mwezi. Kumuona daktari ni shilingi 550.
Hata ile hospitali kidogo yenyewe inakushinda. Juu siwezi kwenda hospitali na watoto wangu hawana chai. Sasa utaona wacha ninunulie watoto wangu chai, sasa unaona inakuwa tu ni ngumu, huwezi enda.
Maisha ambayo bila shaka ni magumu kwa mtu kama Nyambura, na kilio chake wakati huu ni kwa serikali itatenga angalau kiwango fulani cha fedha ili kuwajali wagonjwa kama yeye wanaoishi na saratani. Waziri Beth Mugo alipopatikana na ugonjwa wa saratani alikuwa haraka kueleza umuhimu wa serikali kufanya hivyo, na bado haijafanyika.
We are asking for that money, the 300 million, because even the procurement, what the director had ordered, is due to be paid. So we can start this program and stop our mothers from dying.
Na huku Kenya sasa ikijiandaa kuadhimisha mwezi Oktoba ambao huwa ni wa kuhamasisha Wakenya kuhusiana na saratani.
Sasa kama serikali ingeweza hata kuongezea mashini zingine, angalau watu wakasaidika.
Ombi la Nyambura ni kuwa serikali itawakumbuka wakati huu. Purity Mwambia, KTN Leo.
Na katika mkusanyiko wa taarifa za kisiasa, wagombeaji wa urais na wafuasi wao wanaendelea na kutoa ahadi kwa wananchi ili wawape kura katika uchaguzi mkuu ujao.
Naibu Waziri Mkuu na mgombeaji wa urais Musalia Mudavadi alipeleka kampeni zake za uchaguzi wa urais katika eneo la Mlima Elgon ambako alizungumzia haja ya kuwepo kwa sera njema za kusaidia katika biashara mipakani. Mudavadi alikuwa akizungumza katika soko la Cheptais, kaunti ya Bungoma. Pia aliwahakikishia wakazi kuwa ataendelea na msimamo wake wa kuwania urais.
Nimekuja hapa kusema mimi natafuta gold medal vile Kituyi amesema. I'm looking for the presidency. Mimi sitafuti kukuwa running mate ya mtu mwingine.
Kwingineko, wagombeaji urais makamu wa rais Kalonzo Musyoka na mbunge wa Eldoret Kaskazini William Ruto wa chama cha URP walikuwa katika eneo la Kericho ambako walizungumza kuhusu uwezekano wa muungano wa kisiasa baina yao. Kulingana na makamu wa rais, kuwepo kwa muungano wa kisiasa kati yao kwa minajili ya uchaguzi mkuu ujao kutaleta mafanikio ya mmoja wao kung'atua kiti cha urais.
Na tunataka kuunganisha watu wa taifa la Kenya, twende barabara moja, tushirikiane, tuunde serikali itakayoshughulikia Wakenya wote kama ndugu wa taifa moja.
Tusiseme ati tumenyane mpaka tuvuke kule mahali waliko, kisha baadaye tufanye kuungana. It may be too late. Tuanze sasa, vile nimeona wananchi wanataka Kalonzo na Ruto kwanza hapa tuungane.
Katika kampeni yake ya urais, mgombea wa urais wa chama cha RBK Profesa James Ole Kiyiapi amewasihi Wakenya kuwachagua viongozi walio na bidii. Akizungumza katika kanisa la Gikambura katika eneo la Kikuyu wakati wa kutoa msaada wa chakula, aliwataka Wakenya kuchagua viongozi walio na nia kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Muache siasa ya ukabila, tafuteni Wakenya wazuri, wale ambao wako na roho mzuri, wale ambao wako na nia nzuri.
Tukisonga mbele kwenye siasa, waziri wa ardhi James Orengo amewasihi wabunge wenzake kuongeza muda kwa kupitishwa kwa miswada iliyosalia, akisema kuwa miswada mingi iliyopitishwa haina nguvu kufuatia kupitishwa upesi mno na kukosa kuunga mkono na wengi, hivyo basi kufanya kuwa vigumu kwa Wakenya kuwa na imani na bunge. Alikuwa akizungumza katika kanisa la ACK St John's Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Agnes Penda, KTN Leo, Jumamosi.
Mamia ya wapiganaji wa uhuru hii leo wamekusanyika katika kitongoji kimoja mjini Nyeri kumtembelea mwenzao anayeugua ambaye ni Ndung'u wa Gicheru. Aidha, madai mapya yametolewa na wazee hao wakitaka serikali ya Uingereza kuwaomba msamaha kufuatia unyama waliotendewa na wakoloni miaka ya 50. Mwanahabari Sofia Chinyezi na taarifa hiyo.
Mamia ya wapiganaji wa Mau Mau kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii leo wamekusanyika katika kitongoji cha Kiawara mjini Nyeri kumtembelea mwenzao anayeugua Ndung'u wa Gicheru. Wapiganaji hao walio chini ya muungano wa waliopigana vita vya Mau Mau walifika katika kitongoji hicho kwenye eneo la Aberdare ambapo wengi wa wapiganaji hao walikuwa kwenye vita.
Wakati niliona nyinyi nilifurahi sana na nikaona kweli ni dawa nimeona. Mkiniangalia sasa si kama vile nilikuwa asubuhi. Nimeona nimeanza kupona.
Wazee hao kupitia wakili wao Paul Muite wameibua madai mapya kutoka kwa serikali ya Uingereza wakiwataka waliokuwa wakoloni wakati huo kuwatuma wataalam humo nchini kuandika historia ya vita hivyo kwa lengo la kuanzisha makavazi. Vile vile wanaitaka serikali ya Kenya kuwasaidia kuweka sanamu katika bustani ya Uhuru ambapo majina ya wote waliohusika katika vita hivyo yatabandikwa.
This case is not just about compensation. This case is about recognition that these people were not terrorists, they were nationalists. They were fighting for justice. The injustice was that here are the colonialists coming here and driving the Kenyan people out of their fertile lands and grabbing that land for themselves.
Aidha, wameonyesha imani yao kuwa watashinda kesi waliowasilisha katika mahakama moja nchini Uingereza dhidi ya serikali hiyo. Kwa upande wake, Muite ameitaka serikali ya Uingereza kuomba msamaha kwa unyama waliotendewa Wakenya walipokuwa wakipigania uhuru.
So they were fighting for justice. And we want the British government to first acknowledge their wrongdoing, the torture, the humiliation of these nationalists, and to apologize.
Muite amemsifu mmoja wa wazee hao wa Mbugo Nyingi ambaye alikuwa mmoja wa mashahidi aliyetoa ushahidi wake mahakamani nchini Uingereza, akisema wazee wa Mau Mau hawakuweza kuwasilisha kesi ya kupewa fidia kwa sababu baadhi ya sheria ziliharamisha kundi hilo. Itakumbukwa kuwa sheria za hapo awali zilidhihirisha kundi hilo kuwa haramu hadi mwaka wa 2003 ambapo Kenya iliondoa marufuku hiyo. Sofia Chinyezi, KTN Leo, Jumamosi.
Shirika la maendeleo ya wanawake katika mkoa wa Bonde la Ufa imeiomba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kupunguza ada ya uteuzi inayohitajika kwa mwanamke. Haya na mengine ni katika mkusanyiko wa habari kutoka kaunti mbalimbali humu nchini.
Katika kaunti ya Samburu ni kuwa watu watatu wamefariki na wengine 13 kujeruhiwa kwenye ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Morijo. Walioshuhudia ajali hiyo wanasema kuwa ilitokea wakati dereva wa lori hilo aliposhindwa kulidhibiti alipokaribia kwenye njia panda ya Maralal, na ndiposa ajali hiyo ilipotokea. Majeruhi walisafirishwa kwa ndege hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta, huku miili ya watatu hao ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti wilayani Maralal.
Been an accident along Baragoi Road involving a lorry which was carrying some people and some blocks. The terrain was a bit difficult, but we dispatched our ambulance, which came with those people. Two bodies were retrieved and they were brought to a mortuary. The overall number of the people involved was around 13.
Kwingineko, shirika la maendeleo ya wanawake katika mkoa wa Bonde la Ufa limeiomba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ipunguze ada ya uteuzi inayohitajika kwa wanawake wanaotaka kuwania nyadhifa za ubunge katika uchaguzi mkuu ujao. Wakizungumza baada ya kongamano la siku moja mjini Eldoret, wanawake hao wakiongozwa na waziri wa elimu ya juu Profesa Margaret Kamar wameitaka bunge kutupilia mbali pendekezo hilo la tume ya IEBC, wakidai kuwa ada hiyo ni ya juu na basi itawazuia wanawake wenye uwezo na maadili ya kugombea viti hivyo. Hatimaye mgombeaji kiti cha ubunge wa tiketi ya NARC Kenya Henry Wakapa amepeleka kampeni zake eneo la Kajiado, eneo bunge la mwenda zake waziri wa usalama George Saitoti. Wakapa amewataka wakazi hao kumpigia kura.
Being that this was the only place that was most peaceful with the post-election violence, I would just like to urge the youth, tafadhali wa youth wenzangu, musinunuliwe kwa pesa. Let us have a free and a peaceful election.
Akizungumza katika hafla ya matibabu mjini Ongata Rongai, Wakapa ameelezea kuwa iwapo watachaguliwa ataendeleza silsila za marehemu alizoanzisha kwa kuwa yeye ni mzaliwa wa eneo hilo.
Naam, kwa kawaida maafisa wa polisi humaliza shule za upili na kujiunga na kikosi cha polisi na kupewa mafunzo kwa miezi 9 pekee. Lakini kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya juu na ile ya kawaida kwa maafisa walioko kazini na wananchi wa kawaida wanaopania kujiunga na idara hiyo kutabadilisha kiwango cha masomo. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mohamud, mabadiliko katika idara ya polisi huenda yakaleta uhusiano mwema kati yao na wananchi.
Taswira kama hii si jambo geni kwa maafisa wa polisi, hasa ikizingatiwa kuwa wakati mwingine na kwa vigumu kupata haki iwapo polisi watakiuka haki zako na kukujeruhi. Unyama waliouzoea ukiwa ni jambo la kawaida. Upokeaji wa rushwa umekuwa ni kawaida, huku Wakenya wakijua fika ni jukumu lao kuwapa pesa iwapo wataitishwa.
Sheria mpya iliyotolewa katika gazeti rasmi la serikali hapo jana tarehe 17 mwezi Agosti huenda ikabadilisha kiwango chao cha masomo, kiwango chao cha maadili na utu watakapokabiliana au kuendeleza shughuli za kupinga ufisadi. Maafisa wa polisi wanaojiunga na idara hiyo watapata fursa ya kuhitimu na diploma za masomo ya usalama na diploma ya juu ambayo itawezesha kuimarisha elimu yao kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Wizara ya Elimu imetangaza kupitia gazeti hilo la serikali kutoa masomo hayo ya diploma katika taasisi tano za polisi zikiwemo chuo cha polisi cha Kiganjo, chuo cha maafisa wa GSU cha utawala Embakasi, chuo cha maafisa wa polisi wa utawala eneo la utawala, chuo cha maafisa wakuu wa polisi wa utawala Emali na idara ya mafunzo kwa maafisa wa upelelezi hapa jijini Nairobi. Lakini hapo awali wengi wa maafisa hao walilazimika kutafuta masomo katika vyuo vya kawaida kama wanavyofanya Wakenya wengine. Mwaka 2009 katika ziara yake humu nchini, Dr. Philip Alston kutoka Umoja wa Mataifa alipendekeza marekebisho kwa idara ya polisi akisema kuwa hiyo ndio idara pekee itakayosaidia Kenya kurudisha viwango vya ufisadi chini na kuimarisha uhusiano mwema miongoni mwa Wakenya. Kilichosalia ni kusubiri kuona iwapo masomo haya yatasaidia kwa njia yoyote. Mohamed Mahmud, KTN Jumamosi.
Na wenyeji wa Maralal mwaka huu watakuwa wakiadhimisha miaka 23 tokea kuanzishwa kwa mashindano ya ngamia almaarufu Camel Derby. Mashindano hayo yamefika tena eneo hilo, lengo kuu likiwa ni kuhubiri amani. Wakati kumekuwa kukiripotiwa na mizozo baina ya jamii tofauti tofauti, swali ibuka sasa ni je, mashindano hayo yatafanikiwa kusitisha ule wizi wa mifugo unaowakabili wenyeji kila wakati?
Ni wenye umuhimu mkubwa katika maeneo kame, wana uwezo wa kuhimili maisha magumu. Huu ni utajiri mkubwa kwao, hili likiwa ni eneo la Maralal, Samburu. Na mwaka baada ya mwingine, kwa muda wa miaka 23 sasa, wamekuwa wakifika eneo hili kwa mashindano. Waandalizi kila mwaka wamekuwa na matarajio kuwa maisha ya wenyeji yatabadilika katika eneo ambalo usalama umezorota. Mashambulizi kati ya jamii tatu eneo hili kila wakati, na kila wakati kuna wizi wa mifugo na ngamia hawasazwi pia. Na wakati huu wameamua kutumia ngamia hawa kwa kutafuta amani miongoni mwa wenyeji.
So as we are approaching the elections, the theme of the derby is also to promote peace among the communities. We have many communities that are coming to race with the camels, and they are coming to participate in various races, like Peace Marathon also.
Ni ngamia ambao tayari wamepitia maeneo ya Baragoi, Wamba, Pokot na Marsabit, penye jamii zinazozozana kila wakati, mzozo ukiwa ni kuhusiana na wizi wa mifugo. Amani imekuwa ikihubiriwa kwenye safari hizi. Matarajio ya waandalizi ni kuwa wenyeji wataweza kuvumiliana kwa kuiga ngamia ambao wanaweza kuvumilia eneo yote ya mazingira.
Our camels are going round the county and then they will come back to the same place.
Ni mashindano yatakayokuwepo kuanzia tarehe 24 mwezi huu na kuendelea kwa muda wa siku mbili. Swala ibuka, je, wenyeji wataitikia mwito na kukomesha wizi wa mifugo? Purity Mwambia, KTN Leo.
Naam, mtazamaji, wengi hukosa matumaini ya kuishi baada ya kupatikana na magonjwa hatari mwilini na hasa baada ya kuugua kwa muda, lakini kunao wachache walionyesha ujasiri wa aina yake. Kutana na kijana Francis Munyiri aliye na ugonjwa wa moyo. Francis amefanya uamuzi wa kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha moyo wake ili apewe mwingine baada ya moyo wake kupanuka na kushindwa kusukuma damu. Hali hiyo imemfanya kuacha masomo yake.
Ni dhahiri kuwa Francis Munyiri amekuwa hospitalini kwa muda mrefu zaidi kulingana na wingi wa picha za x-ray alizonazo pamoja na madawa yanayomeza kila siku, takriban tembe 20 kwa siku ili kuweza kusukuma maisha. Francis amekuwa akiugua kwa miaka 4 baada ya kupata maumivu ya kifua. Ilidhaniwa kuwa alikuwa na ugonjwa wa nimonia.
Alipokuwa na kidato cha 4 mwaka wa 2010 Ndipo hapo katikati ya mwaka ndio alianza kuonyesha shida za kukohoa sana. Alikuwa anakohoa na ikawa inaonekana wakati mwingine hata ni kama TB kwa sababu ya kukohoa sana. Na tulipompeleka hospitali Nairobi Hospital mara mbili, akawa ni kama amepona. Na baadaye akakaa karibu mwaka mzima akiwa ni kama amepona kabisa. Lakini baadaye alipokuwa amejiunga na chuo kikuu mwaka wa 2010, mwisho mwisho ndipo alianza kuonyesha dalili za magonjwa.
Lakini jinsi muda ulivyoendelea kupita ndivyo hali yake ya kiafya ilivyodorora na kubainika kuwa na ugonjwa wa moyo. Moyo wake ukiwa umepanuka na kuwa mkubwa, kimombo enlarged heart, na kukosa nguvu ya kusukuma damu mwilini.
Kuzimia, kutoa damu mara nyingi, na nimepata clots kwa damu which inakuwa big issue.
Ni hali ambayo imemfanya kutumia muda wake wote hospitalini. Kama mwanafunzi wa chuo kikuu sasa angekuwa mwaka wa pili, lakini imebidi kurudia mwaka wa kwanza na hatimaye kuacha shule katika muda wa mwaka mmoja unusu, kwani hali yake ya kiafya licha ya kwenda hospitalini kila mara inamtatiza. Viungo vingine vya mwili kama maini na figo pia mara nyingi vimepata matatizo kufuatia ukosefu wa damu safi. Familia yake imetumia fedha zaidi kujaribu kupata suluhu ya kimatibabu.
Kwa mwaka mmoja na nusu uliopita amekuwa admitted hospitali mara 12, na hiyo imekuwa ni gharama kubwa sana kwetu, hasa tukijua kwamba insurance ambayo ilikuwa inampatia cover, medical cover, walikuja waka reduce ama wakapunguza ile cover ambayo walikuwa wanampatia. Alikuwa anapewa cover ya up even to 2 million, lakini walipogundua kwamba shida yake ni ya kudumu, basi ndipo wakasema ya kwamba iwe wataipunguza mpaka 300.
Lakini kulingana na madaktari waliomuuguza muda huu wote, ugonjwa huu hauna tiba hata ya upasuaji kama magonjwa mengine ya moyo. Iliyosalia ni kubadilisha moyo na kupewa moyo wa mtu mwingine.
Ni kama sina otherwise, lazima niende India na vyovyote vile waweze kunitafutia roho nyingine.
Kulingana na wataalamu wa moyo, India ni mojawapo mataifa ambayo wenyeji wanaotaka kutoa msaada wa viungo vya mwili hujiandikisha, alafu viungo hivyo kama moyo ama figo hutolewa na kupewa wanaovihitaji punde anayetoa viungo anapofariki. Na upasuaji utagharimu familia yake shilingi milioni 4, kando na fedha za ziada kugharamia atakakoishi kwa muda wa miezi 4 akisubiri kupata moyo nchini humo. Ugonjwa wa moyo kupanuka huwakumba mara nyingi watu wa umri mpevu, lakini mara nyingine japo kwa nadra huweza kuwashika watu wa umri mdogo. Japo haijabainika wazi sababu za Francis kupatikana na ugonjwa huu, anayo matumaini ya kufanikiwa.
Na madaktari wamemwambia kwamba ana miaka 10 pekee ya kuishi akitumia dawa. Lakini sasa anayo matumaini kwamba iwapo atapata moyo mwingine, basi pia atapata moyo wa kuishi zaidi. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi.
Na basi baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, unaendelea kutizama taarifa za KTN Leo Jumamosi. Tunao makala maalum ambayo yanakujia muda usiokuwa mrefu, na bila shaka ni makala yanayohusiana na wafungwa humu nchini na jinsi ambavyo pengine jamii inatangamana nao baada ya kutoka gerezani.
Naam, lakini kabla ya makala hayo tupate kibwagizo.
Mgaga na upwa hali wali mkavu.
Maana ya msemo huu ni anayefanya kazi kwa bidii hawezi kulala njaa. Msemo huu hutumiwa sana unapowakaripia watu wenye uzembe wa kufanya kazi na ilhali wanataka kula.
Elizabeth Ndunge huenda ndiyo mfungwa aliyetoka jela mwisho baada ya kutumika kifungo chake kwa shtaka la wizi wa kimabavu. Katika kipindi cha miaka 4 aliyokuwa ndani, ameibuka kuwa mwimbaji shupavu na hata kurekodi kanda yake iliyo na nyimbo 8 za kumsifu Mola. Alirejea nyumbani na kupata mumewe alishaoa na aliyemkaribisha ni mamake mzazi. Je, jamii inapokea vipi wafungwa wanaporudi baada ya kutumikia vifungo vyao? Ndio taswira mwanahabari wetu Ann Ngugi anatupa katika makala ya leo ya Jumamosi.
Mtazamo wa wengi kuhusu wafungwa ni kwamba ni wahalifu ambao hawana cha maana maishani. Lakini kupitia mpango wa kurekebisha magereza hali imebadilika, lakini sio sababu iliyonipeleka hadi gereza la wanawake hapa Lang'ata.
Nilikuwa hapa kumsaka mwimbaji wa wimbo huu kwa kuwa sikuamini kuwa mfungwa ambaye ameishi hapa miaka 4 ndio mwasisi wa wimbo huu na nyimbo nyinginezo ambazo amezitoa kwa kanda yake. Elizabeth Ndunge, mama mwenye miaka 39, amekuwa jela miaka 4. Alifungwa kwa hatia ya wizi wa kimabavu. Siku ya Jumatano wiki hii ilikuwa siku yake ya mwisho hapa gerezani baada ya kuhudumu kifungo chake. Ndunge anadokeza kuwa msimu wake kwenye jela ndio ulimpa fursa ya kuwa karibu na Mola na hatimaye kuimba, kipaji ambacho hakujua nacho.
Nilipokuja jela tukiwa mwezi wa tatu, mwezi ulikuwa wa matatizo sana katika hiyo miezi miwili wa tatu, ikawa nikasikia sauti kiniongelesha. Nikaamka usiku mwendo wa saa 9. Nikajaribu kuuliza ni nani huyo ananiita. Wenzangu wakaniambia kuna mtu amekuita. Wewe unajua huku ni karibu na makaburini. Wewe unaitwa na mababu zako wewe. Sasa nikalala. Mara ya pili nikasikia sauti tena. Nikaamsha yule mama alikuwa karibu na mimi, nikamwambia hapana, kuna mtu ananiita. Akaniambia wewe si nimekuambia, hebu lala. Nikalala tena. Sauti ya tatu ndipo nilisikia Ndunge, rudi kwa kazi yangu nimekutuma. Na hapo ndio nilijua kumbe Mungu ako na jambo anataka kunielezea.
Tuko katika prison reform agenda, na haya mabadiliko ni kwa askari na kwa wafungwa.
Ni hivi majuzi ambapo wafungwa wametizamwa kama watu ambao wanaweza kuwa na vipaji. Hivyo basi Ndunge na wanawake wenzake kwa miaka 4 walijishughulisha na shughuli ambazo zinatoa mawazo yao kwa hali halisi ya kuwa wao ni wafungwa na kuwa hawana uhuru wa kufanya watakalo. Mmoja wa shughuli hizo zikiwa ni mazoezi, aina hii ikijulikana kama aerobics. Kina dada hapa wamepata njia ya kujiliwaza. Maono ya Ndunge yalipelekea yeye kuanzisha kikundi cha waimbaji na wakaunda kwaya. Ni kupitia kwaya hii ambayo ilifanikisha juhudi za Ndunge kurekodi muziki, japo usaidizi mkubwa ulitoka kutoka kwa wafadhili.
Nikaanza kuunganisha kwaya, nikaunganisha watu kadhaa, nikaomba ruhusa kwa madams. Nikamwambia mimi nasikia nikiwa na huo mwito wa kuimba na tayari Mungu ameanza kunipa nyimbo. Naomba hiyo nafasi niweze kuimba. Hii haikuwa rahisi.
Siku ya mwisho hapa Ndunge akiliwaza katika chumba alichokiita nyumbani kwa miaka 4, safari yake iliyomleta hapa ikiwa imejazwa na uchungu mwingi kwa kuwa tayari amevishwa kofia ya kuwa mhalifu. Anapigania kufuta jina hilo, hususan kwa kuwa sasa yeye ni raia wa kawaida. Ndunge amerejea nyumbani bila chochote. Mume wake wa zaidi ya miaka 10 alimtelekeza na kuoa mke mwingine. Ndunge hakuwa na la kufanya ila kurudi kwa mamake mzazi katika eneo la Kangundo. Amekubalika licha yaliyomfanyikia. Jamaa, majirani na marafiki wake wote walikuwa hapa kumuona baada ya miaka 4. Mamake akiwa na tabasamu la kumuona bintie baada ya maisha ya jela.
Sasa niko na furaha kwamba nimeunganishwa na familia yangu, na tena wamenipokea, wamenipenda, wamenionyesha upendo wa ajabu. Sasa hata nashangaa kila asubuhi nikiamka hapa wageni wamejaa, kila asubuhi nikiamka, wai kuja, kuja mtoto wetu, kuja mtoto wetu.
Uaminifu wako unapendeza roho yangu Bwana, ahadi zako nazo ni ahadi za milele. E Bwana, umenifungua vifungo vyote vile vya
Anategemea kuwa kanda ya nyimbo aliyoimba akiwa jela itamsaidia kujiuza tena kwa watu kwa kuwa ameishi jela kwa muda. Na kwa sasa anaona ni heri ajishughulishe na mambo kadha wa kadha hapa kijijini, asije akawaza sana kuhusu maisha ambayo ameacha hapo nyuma. Mfumo wa sasa kwenye magereza kuwawezesha wafungwa kutambua talanta zao imewasaidia sana katika kutoa mawazo yao kuhusu maisha ya wafungwa na pia kujirekebisha tabia za uhalifu ambazo zimempelekea kuwa hapa. Cha muhimu ni kuwa wengi wa wafungwa wawe waliiba au walitekeleza uhalifu, wangali ni binadamu wakijutia kilichowaleta hapa. Hofu kuu inakujia wakati wao wakirudi makwao, kwa kuwa hawapokelewi na jamaa wao vyema, wanatizamwa kama watu ambao walikosea na hawafai kutangamana na watu wengine.
Tunapea wafungwa nafasi ya kutoa hizo talanta zao, kwa sababu wengi wakati mtu ameingia akiwa nje hakuwa na hiyo nafasi, ama hakuna mtu hata alijaribu kumusaidia ya kwamba uko na talanta fulani.
Jamii ambapo mfungwa anakuwa ametoka, ningewauliza na kuwahimiza wamkaribishe, kwa sababu asipomkaribisha pia wale wananchi wengine hawamtamkaribisha.
Na waache kudhulumu mtu, kusema waamini ya kwamba mtu anaweza rekebika.
Ndio unyanyapaa ambao wanapigana nao, na idara ya magereza inapigania ili wasije wakawa huru na wakarejea tena katika mazingira ya kuwa wafungwa kwa kukataliwa na jamii.
Na tumemwona hapo Ngugi sijui akifanya mazoezi ama akikuza kipaji chake. Na habari hiyo ndio inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako, ambapo hii leo tunakuuliza, je, unadhani jamii inafanya cha kutosha kutangamana na wafungwa wanapotoka gerezani? Je, unadhani jamii inafanya cha kutosha kutangamana na wafungwa wanapotoka gerezani? Ili kushiriki, mtazamaji, tuma maoni yako kwenye nambari 8040 na mwisho tutaweza kukusomea baadhi ya maoni ambayo mtakuwa mmetutumia. Kwako Ngugi.
Naam, basi shukran sana Mary. Tukiendelea kutafakari hayo kuhusiana na wafungwa na jamii, hebu sasa tujiunge naye Peter Adams katika makala ya Cheche za Burudani.
Katika ulimwengu wa leo, jina DJ limeweza kupata umaarufu na heshima ikilinganishwa na miaka ya nyuma, pale mtu anayechanganya santuri anahusishwa na uhuni na kutoelimika. Mabadiliko makubwa yameonekana kwa sasa. Ma DJ ni miongoni mwa watu mashuhuri na walio na mafanikio maishani, lakini sio wote wanaitwa ma DJ wanatabasamu. Mjini Mombasa niliweza kukutana na mmoja wa ma DJ walioshiriki mchakato wa Pilsner Mfalme, DJ Elon kutokea kundi la Tribes DJ linalowajumuisha ma DJ watatu. Lakini kazi hizi amezifahamu sio tu kwa kusomea bali kwa kujifundisha.
Okay, initially tulipoanza tulikuwa watatu, tulikutana sote kwa competition fulani. Sasa tukawa tuna share the same ideas and we have done a lot to establish so many things in Mombasa. Yeah, been pioneers in so many things. But by and by, unajua pia as you grow older, pia watu wanaanza kupata mambo mengine ya kufanya, manake sote tulikuwa tunafanya kazi. So kuna mwenzetu mmoja right now ako established in Nairobi, ako within, but bado kuna vitu zinamshikilia kiasi. Mwenzangu mwingine aliamua kidogo anatulia.
Ni kipi hasa kilichomfanya asiweze kushinda mchakato wa Pilsner Mfalme?
Unajua kuna ile preparation naweza fanya kivyangu and I can only do so much. Aliyeshinda tulikuwa naye ni rafiki yangu sana, DJ Ricky. Na hata ile set alicheza mimi mwenyewe nilisema ndio. Lakini si ati najiweka mwenyewe chini. Niko juu kivyangu.
Na katika mchakato wa ma DJ ni kipi hasa kinachotafutwa kwa mashindano hayo ili mmoja aweze kuorodheshwa kama DJ bora nchini?
Anatafuta mtu ambaye ana crowd appeal. Mtu ambaye anaweza fanya kitu na watu wafurahie, watu wapige makelele bila yeye kushika microphone. Hata kizima ngoma watu wanaendelea kuimba. Sasa unaweza cheza tu ngoma, naweza cheza hapa ngoma mkafurahia, lakini nikizima mkanyamaza, mkashangaa huyu DJ vipi? Lakini kuna essence wanatafuta. Kuna ile vile una appeal to the crowd, kuna your look, wewe mwenyewe vile umesimama kama DJ. Kuna DJ atasimama hataonekana, kuna DJ akisimama tunajua yule ni DJ.
Ikilinganishwa na ma DJ kutokea Nairobi, malipo yao huwa ya juu zaidi ikifananishwa na wanaotokea mjini Mombasa.
Nairobi watu wanajijenga kabisa na wana protect assets zao. Huku kidogo tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nikisema hii bei, mwingine anakuja anaweka bei ya chini, alafu kila mtu anazoea bei ya chini. Sasa unaona kujibuild inakuwa ni ngumu. Manake mimi nikisema bei ya juu, I have to work at the end of the night, mwenye club ama mwenye party aone kwamba kweli pesa namlipa inafaa. Sasa inafika mahali pia mtu anachoka, anasema nina equipment 400,000 500,000 na nalipwa 2,000 ya nini? Sasa niuze fanye biashara nyingine.
Ni kipi hasa kinachohitajika kufanywa ndio DJ aweze kupata umaarufu?
Unajua pia kama huna plan pia hautaenda mahali. We are planning on something. Kuna haja tutoke nje na kwetu hatujulikani. So tunataka kujiestablish in Kenya. Si ati Mombasa tu peke yake. Mombasa tujulikana ndio. Lakini mpaka tuende nchi nzima. Ndio hata mtu akiwa nchi nyingine akipiga mtu wa Nairobi amuulize unajua ma DJ, akwambie nawajua.
Kumekwepo na mvutano, inakuwaje ma DJ kutokea mjini Mombasa hawana umaarufu ikilinganishwa na wenzao kutokea mjini Nairobi?
There are very talented DJs in Mombasa who can bring down the show better than a Nairobi DJ any day. But kama hapewi platform, hakuna mtu atawajua.
Kutokana na wanaopenda kujirusha mjini Mombasa na sehemu zingine, wengi huvutiwa zaidi na ma DJ wanaotoka mjini Nairobi.
Nafikiri ni ile tu wana rely on jina. Unajua Nairobi being the central part of Kenya, when you're in Nairobi, you are in Kenya. Mombasa, you have to push harder for people to notice you, because everything is established in Nairobi. Most stations are in Nairobi, radio stations, TV stations, Nairobi. So nikionyesha kwa TV tu 10-15 minutes, Kenya nzima inanijua. But Mombasa
Kwa mtazamo, ma DJ wengi hujiuza kwa mitandao kwa mitindo na mapambo kwa kutumia nembo zenye mvuto, jambo ambalo halijajitokeza kwa ma DJ wa Mombasa.
Soon t-shirts zina roll out in 2-3 weeks. Yeah, kuna adverts tunajaribu ku work on. Websites kidogo ni nzito, but kuna sponsorship inakuja. So by and by tunafanya vitu. Hatuna ile haraka kidogo, tuna relax.
Wengi ma DJ hutumia vituo vya redio kupata umaarufu, ila sio wote hupata nafasi hizi, na pia sio lazima kutumia njia hiyo ndio uweze kujulikana. Kwa sasa Tribe DJs wamefungua chuo cha mafunzo kwa wanaotaka ya kuwa ma DJ.
Academy ndio imefunguliwa. Inafundisha wale ambao wako interested ku learn the art. Hii ni art, the art of DJ. Ajue machine, ajue vile unaweza please crowd, ngoma, kila kitu ambayo kina involve kwa DJ. Akitoka tunajaribu kusukuma pia uingie katika club ama pale utataka, maanake kuna club DJ na kuna yule freelance DJ yule anataka show moja moja.
DJ Elon anaamini kuwa akipewa nafasi ataweza kuonyesha ujuzi wake katika kazi hizi. Na ushauri wake na nasaha kwa ma DJ wa Mombasa ni upi?
Ni ile tu sasa sisi wenyewe pia inafaa kama watu wa Mombasa pia tujisukume zaidi. Tujisukume zaidi. Tutoke hapa twende Nairobi tuwaambie pia sisi tunakuja kucheza. Vile nyinyi mnakuja huku pia acha sisi tuje. Ndio mjue pia sisi tuko bana.
Ukweli ni kwamba kando na ujuzi na ustadi wa kuchanganya mziki, muonekano kwa DJ unaweza kumsaidia na kuongeza umaarufu. Ndio mbinu wanazotumia ma DJ wakubwa hapa nchini. Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.
Naam, asante sana DJ Peter Adams anayefahamika kwa kipindi cha Is Vipi kwenye Radio Maisha. Na tukirejelea kwenye swali la kauli yako ambapo hii leo tumekuuliza iwapo unadhani kwamba jamii inafanya cha kutosha ili kutangamana na wafungwa wanapotoka gerezani. Kwa jamii inafanya cha kutosha kutangamana na wafungwa wanapotoka gerezani?
Na basi mtazamaji, ni fursa yako ya kushiriki kwenye swali la kauli yako kwa kutuma ujumbe mfupi unaoanza na la au ndio kwa nambari 8040 na kisha tutakupa matokeo ya kauli ya leo kabla ya kukamilika kwa taarifa za KTN leo Jumamosi. Hata hivyo, tukiwa kwenye lile lile swali kuhusiana na wafungwa na wanapotoka gerezani kinachowafanyikia, hebu tusikie jinsi ambavyo Wakenya, mawazo ya Kenya mitaani.
Mpaka akaribishwe mzuri ndio anaweza kuwa alishikwa bila makosa. Ile fitina ile kwanga nyumbani unawekelewa fitina, labda unakuja unafungwa. Ule alishikwa na makosa, inategemea ni makosa gani alishikwa nayo. Unajua kama mtu akuua, ule akikuja nyumbani hamwezi mhurumia, ni kweli. Juu alitenda kitendo alikuwa anajua, lakini ule alishikwa tu akiwa tu kibahati mbaya, huyo mnaweza mpenda juu mnaweza mkaribisha nyumbani.
Ni vizuri mtu apokelewe vizuri, manake ni wetu, hata kama ameiba amekuwa mpotevu kwa muda na lazima tumupokee vizuri. Yeah.
Hatuwezi mtenga juu si wote ni wetu.
Wakaribishwe na familia, kwani binadamu ni kama yule mwingine. Biblia yasema tuwachukue wote, jinsi usijipende, usimtenge, kwani Biblia Yesu anasema, Biblia inasema, maneno ya Mungu anasema hivi, nilikuwa mfungwa lakini haukuja kuniona, nilikuwa na kiu lakini haukunipa cha kunywa.
Kulingana na vile nakuaga, for instance, kama ni murder, hiyo ni another case. Unajua kuna ile tunaweza kumkaribisha, tunamkaribisha, sometimes watu wanaenda pale kubadilisha maisha, anaenda pale kama amebadilika, society itakuja tuangalie, tumfuatilie vitendo vyake for few days, tuone whether amerudi kuwa mtu wa kukaribishwa.
Na Ni maoni ya Wakenya kuhusiana na wafungwa wanapoweza basi kupata uhuru wao na kutangamana na raia wa kawaida. Hivi sasa basi ni fursa yetu ya kupunga hewa kidogo, Mary.
Muda mfupi nitarejea na habari za spoti, basi usiende mbali.
Sasa serikali inaweza kusaidia kuona vile itaweza kusaidia watu, kwa sababu usipojijua ukikaa nyumbani ndio inakuwa tu worse, na ugonjwa inakuanga worse ni kukosa matibabu na kukosa pesa ya kwenda test. Juu mtu anasikianga ni kwenda kutestiwa, hiyo anaona ai enyewe hawezi, anataka lakini ana ile nguvu.
Dettol Healthy Hands, Lesson 1.
Do you know that germs are tiny, harmful living things? Do you know that right now your hands are full of these harmful germs? That's why you need to fight them by bathing and washing our hands regularly with Dettol.
Mom, today we learned how to fight germs with Dettol soap. Good health starts with healthy hands.
African Dishes in association with Golden Fry.
Fish fingers. Ingredients: half a kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, 2 eggs beaten, 3 cloves of garlic crushed, 1.5 cups of breadcrumbs, salt and pepper to taste, Golden Fry oil for frying. Directions: Preheat the Golden Fry oil in a deep frying pan. Cut the fish into finger-shaped pieces. In a mixing bowl, combine the all-purpose flour with salt and pepper. In another mixing bowl, mix the beaten egg and crushed garlic. In a Ziploc bag, pour in the breadcrumbs. Dip the fish fingers in the flour mixture and coat evenly all round. Then into the beaten egg mixture, letting excess egg drip off. Finally, put the fish fingers into the breadcrumbs, lock the bag and shake to evenly coat the fish fingers. Fry the fish fingers in batches in the already hot oil for 2 to 3 minutes or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with lemon halves and tartar sauce.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
Shouts out to my people all across the world. Let's celebrate and be free. That's right. Yeah, I want to see everybody get down to this. Be all that you can be. That's right. Come on. Yeah. Like this. Stay young, stay young, do milk, stay young. Let's enjoy a life that's richer. Party to the break of Stay young, stay young, do milk, stay young. Yeah. Stay young.
Do Milk.
Everything is perfect, except my hair. It breaks. It can't grow. Don't stress. You can reduce breakage.
With new Dark and Lovely Anti-Breakage Oil Moisturizer.
My hair was bad news. Now with 10 times less breakage. Wow, 10! My hair fights back and strong means sleek, beautiful hair. Try it. Your comb won't lie. Look who's back. And look who's got great hair. Now wigs are just for fun.
New Anti-Breakage Oil Moisturizer.
We are Dark and Lovely.
I will pray for all the people of this land. And I will hold them close to me. Hey, yeah, hey. All I need is a here right here in Africa. Share to secure oh, here in Africa. All I need is a here right here in Africa. To give me seas, oh, Africa. And I love you, Africa. I love you, Africa. I love you, Africa. I love you, yeah. I love you, Africa. I love you, yeah.
For mothers around the world, family's health is paramount. But every day, thousands of people are affected by germs.
that cause infectious diseases like flu, skin rashes, diarrhea, and cholera. You work hard to keep yourself and your environment clean, but are you really safe from germs? Most infectious diseases are spread by touching contaminated surfaces or infected people. That is why health experts around the world recommend that you use Dettol every day to provide a healthy and hygienic environment for your family. Always use Dettol on cuts and wounds, for bathing and shaving, for disinfecting your laundry and various surfaces around the house. Every day, Dettol provides maximum protection against a wide range of unseen germs. When it comes to protecting your family, trust Dettol. Dettol, the world's #1 antiseptic, endorsed by the Kenya Medical Association.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan? Pay as little as 1 shilling for every call over 3 minutes from 6 a.m. to 6 p.m. Dial *777# to subscribe.
The South Rift Agribusiness Exhibition is back. Join us at Moi Gardens, Kericho from 23rd to 24th August 2012 at 9 a.m. to 5 p.m. daily. This is a two-day exhibition event for you, the farmer, and the agricultural community in the South Rift area. This is your opportunity to interact with other key stakeholders in the industry to help you reap more from your farming activities. Entry is free. For more information on the exhibition, or if you are interested to participate as an exhibitor, call 0722 720 855.
Oh, my angel! It's been so long since I've heard you sing.
Oh, she can't. She's got a cold again.
Well, I'm sure you're taking proper care of her hygiene.
Yes, I use antiseptic liquid in her bath water.
Oh, that's smart. But germs are also getting smarter, and your protection is still the same.
So what's better?
This.
Lifebuoy?
Advanced Lifebuoy. While bathing, it gives better germ protection than antiseptic liquid. 10 infection-causing germs, 1 advanced protection. Lifebuoy.
Karibu kwa habari za michezo. Baada ya michezo ya Olimpiki jijini London, baadhi ya wanariadha walielekea Stockholm kwa msururu wa Diamond League. Wengi wa wanariadha hao walikuwa na lengo la kuandikisha muda bora hiyo jana usiku. Wakenya waliandikisha matokeo tofauti, huku Isaiah Kiplagat na Caleb Mwangangi wakiwa baadhi ya wanariadha waliotamba.
Wakenya waliandikisha matokeo tofauti kwenye msururu wa Diamond League kule Stockholm. Wakenya Isaiah Kiplagat Koech, Caleb Mwangangi na Jacob Kipkoech walitamba kwenye mbio za mita 3000. Isaiah Kiplagat alishinda mbio hizo na muda